Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu mwanamichezo na mpenda soka tuweze kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Sanga TV, nami naye kusogezea taarifa hizi naitwa Sanga Official, na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa Sanga TV. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo huku nchini Sudani ambako wameweza kualikwa kushiriki michuano maalum ambayo imeweza kuandaliwa na klabu ya Al Hilal ambao ndio wenyeji wa michuano hii. Na leo Agosti 28 mwaka 2022, kikosi cha Simba kinaingia dimbani kukicheza dhidi ya Asante Kotoko, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwa watu ambao wapo nchini Sudani, mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya huko Sudani. Na mchezo huu utakuwa live kupitia channel ya Sanga TV. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na matukio yote kutokea huko nchini Sudani. Lakini pia mchezo huu utachezwa katika dimba la Al Hilal Stadium ambapo lipo huko nchini Sudani. Na mchezo huu unachezwa Simba akiingia uwanjani ikiwakosa nyota wake 9, miongoni mwao wakiwa wapo katika kutumikia kikosi cha timu ya taifa ambapo leo hii Tanzania inacheza na timu ya Sudani. Lakini pia kuna Sadio Kanouté ambaye yeye ameenda nchini kwao kushughulikia masuala ya passport, huku Joash Onyango bado hajaweza kuwekwa wazi kwa nini hajaweza kushiriki katika kikosi hicho ambako kipo huko nchini Sudani. Lakini pia kikosi cha Simba ni kikosi kipana, hivyo tunatumaini kocha ataingia na plan B ya kuweza kuziba mapengo ya wachezaji ambao hawapo katika kikosi ambacho kipo huko nchini Sudani. Na ukitazama kikosi cha Asante Kotoko kiliweza kuchezea kipigo cha goli 5-0 kutoka kwa wenyeji wa michuano hiyo, nazungumzia Al Hilal, na leo hii wanaingia kucheza dhidi ya Simba ambaye naye anahitaji ushindi ili kuweza kuhakikisha kwamba anajiweka vyema katika michuano ya kimataifa ambayo anaenda kucheza, lakini pia michuano ya ndani ya Tanzania. Hii ni Sanga TV, hakikisha unakuwa live na una subscribe channel hii ili kupata taarifa zote kutoka huko nchini Sudani. Naitwa Sanga Official na hii ni Sanga TV. Asante na kwaheri.